Ijue Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Min kalami amiri lmuminin salatullahi wa salamuhu alayhim, sihhatu ljasadi min qillati lhasad. Mashaallah, maneno mazuri katika Hikam namba 256. Amiri lmuminin anasema maneno mafupi lakini yenye maana ndefu, maneno mazito. Sihhatu ljasadi min qillati lhasad. Amiri lmuminin anasema kwamba uzima, afya ya kiwiliwili inatokana na uchache wa hasad. Afya ya kiwiliwili inatokana na uchache wa hasad. Tabaan, kumbe unaweza ukamwona mtu anatembea anakwambia, ukamuuliza, mbona umekonda Sheikh? Sema huumwa siumwi, lakini mbona unamalizika? Kumbe ana hasad, hasadi inamla. Kama yakulu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alhasad yakul alhasanati kama taakulu nnara alhatab. Sasa haili mema tu, inakula hata mwili wa mtu. Ukiwa na hasad utakonda bila sababu, utapata maradhi ya moyo bila sababu, utapata stress bila ni nini? Ni hasad. Unamwona mwenzio amepewa uwezo, we uwezo wako mdogo, unamwonea hasad. Amepewa elimu, unamfanyia husda. Amepewa cheo, unamfanyia husda, unatamani akikose, we ukikose na yeye akikose. Hasad inakula. Kwa hiyo mara nyingi tujiangalie, unaweza kuona kumbe hatuna maradhi, tunaishi, tuna pesa, kila kitu, lakini tunaumia, hatutii mili, tumekauka. Ni nini? Ni hasad. Alhasad, alhasad sihhatu ljasad min qillati lhasad. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.